Maoni yangu kuhusu tamasha la jana, ukiniuliza lilifanikiwa, yes. Yes. Great performance kutoka kwa wasanii, kutoka kwa wachezaji wa timu zote mbili, lakini na vibe la kutosha. Kwa hiyo tuwashukuru sana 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 wananchi waliojitokeza. Kwa nini tuwashukuru sana? Nimeona huko watesi wanaponda kwamba tuliweka kiingilio kikubwa, kwa hiyo hatukujaza 100%. Hapa nataka niweke clear hili jambo. Kikawaida tamasha hili hufanyika mwezi wa 8. Bahati mbaya sana mwaka huu limefanyika wiki ya pili kutoka mwisho ya Julai, tarehe ambazo sio rafiki sana. Why tumefanya tarehe hizi wakati tunapaswa kufanya tamasha mwezi wa 8? Kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, hakuna tena ratiba, hakuna nafasi ya kufanya tamasha hili kwa ratiba yetu sisi mwezi wa 8. Tunakwenda wiki ijayo CHAN, wachezaji wengi wanakwenda kujiunga na timu ya taifa, lakini baada ya hapo mnafahamu kuna ngao ya jamii, wiki inayofuata kuna ligi. Kwa hiyo tusingekuwa na nafasi ya wachezaji wetu kuwatambulisha mwezi August. Wiki pekee tuliokuwa tunapata nafasi ni wiki hii. Haikuwa wiki nzuri sana kibiashara kwa sababu wananchi wametoka kununua jezi za bei mbaya shilingi 40,000. Na ni wiki moja tu tumefanya promotion ya mechi, kwa hiyo kukawa na kidogo mwingiliano, lakini bado tumepata pesa za kutosha. Nadhani sio jukumu langu, Ncard watasema idadi ya pesa tulizoingiza kutokana na kiingilio cha 10,000 ambapo ndio standard. Ila ni waombe wana Yanga, unawezaje kuileta Young Africans uwanjani icheze na Kaizer Chiefs afu kiingilio kiwe chini ya hapo? Yaani inawezekana vipi? Huo ukubwa wetu tunaotamba nao uko wapi? Muhimu tu kwamba timing yetu inawezekana ilileta challenge na ambayo haikuwa kusudio letu wala kusudio la mamlaka nyingine, ni kwa sababu ya ratiba ilivyoingiliana. Lakini hatuwezi kuleta Kaizer Chiefs kiingilio kiwe cha chini, haiwezekani, gharama ni kubwa. Tunatafuta pesa, klabu hizi bado maskini, hizi klabu bado maskini, bado zinaendeshwa kupitia ufadhili wa watu kwa sehemu kubwa. Sasa klabu itakuwa imekaa ina fursa kama hiyo, unacheza na Kaizer Chiefs uweke kiingilio cha shilingi 3,000 kweli? Guys, seriously. Mi nadhani tutaboresha yale ambayo tumeyaona katika tamasha la mwaka huu. Inshallah labda mwakani tutafanya kwa ubora zaidi na standard ya timu zitakazokuja baada ya jana ni zile kubwa, yani ndio huko Kaizer Chiefs. Matimu makubwa ya Afrika, matimu makubwa ya Europe. Tunafikiria sasa hivi sio tu kuleta Kaizer Chiefs au Mamelodi. Yani Yanga inafikiria kuleta hapa Sporting Lisbon kwenye tamasha, inafikiria kuleta Porto, inafikiria kuleta Glasgow Rangers. Ni mnaanza kufikiria kuzungumzia kiingilio cha 10,000 kikubwa. Guys, tuwe serious kidogo, tuwe serious. Pira ni gharama, pira ni gharama. Najua uchumi wetu kwa Watanzania tulio wengi uko chini, lakini lazima tukubaliane tutoke huko. I know wenzetu wataweka kiingilio cha shilingi 3,000, 5,000. Hata mwaka jana waliweka 3,000, 5,000. Sisi tulipata hela nyingi kuliko wao. Sasa kupanga ni kuchagua. Ukubwa wako, kama unaogopa kwenye tamasha lako kwa kiingilio cha shilingi 3,000 ili tu ujaze, it's up to you. Sisi tunaangalia collection, brother. Tuanze kuangalia saizi wamejaa kwa kiingilio gani? Fanya 3,000 mara 40,000, bei gani? Shilingi 3,000 mara 40,000. Afanya 10,000 mara 20,000. Ndugu zangu, mnapiga hesabu za wapi?
Mnapiga hesabu za wapi? Ushaweka kiingilio cha shilingi tufanye 5,000 umeweka, alafu wameingia watu 40,000, alafu sisi tumeweka 10,000, wameingia watu labda 25,000. Nani kaokota maokoto hapo? Ndugu zangu, tutoke huko. Hiyo ndio standard tunapaswa kuiweka. It's true, timing haikuwa nzuri sana, promo imechelewa kufanyika, lakini was fantastic kwa ujumla. Performance ya wachezaji kila mtu ameona, wachezaji tuliowaleta. Kwa hiyo nyingine mengine haya ni challenges. Kuto kuwepo kwangu, mnauliza bwana, oh, unajua hujakuwepo. Hapana, hapana, hapana. Kwanza waliotambulisha wachezaji wamefanya kazi fantastic. Nilikuwa naangalia na enjoy. Kitenge na wenzio imefanya kazi ya kutukuka nzuri. Sasa msiwe kila wakati mna fikra without Haji. Hapana, hapana. Mimi si binadamu kama hivyo, nimefungiwa, sipo. Kuna siku nitakufa, sitakuwepo. Sasa msikompare, yani shida baadhi ya wetu mnafanya comparison. Maisha hayataki hivyo. Maisha hayataki hivyo. Kila mtu ana chake maalum alichogaiwa na Mungu. Sasa kukosekana kwangu isiwe eti wewe unajua kwenye utambulisho ilipoza. Mimi nilikuwa na enjoy, mimi mwenyewe mnaosema, mimi nilikuwa na enjoy na kazi nzuri imefanyika. Fantastic job. Mimi sioni kama kulikuwa shida yoyote. Imefanyika kazi nzuri, tamasha limeenda vizuri, burudani nzuri, mechi nzuri, maokoto ya kutosha. Mnataka nini nyie? Nini mnachokihitaji? Sasa mnataka lazima kuwe na vibe la Haji. Haji ni kitu kingine. Haji yeye ni, yani yeye yuko hivyo. Sasa msifanye, yani kila wakati msichukue huyu mfanishe na huyu, msichukue huyu. Kila mtu ana swaga zake, kila mtu ana vibe zake, kila mtu Mungu amempa karma yake, kila mtu ana upokelewaji wake na watu. Sasa mkikompare, mtakosea. Dunia haitaki hivi, dunia haitaki hivyo. Tuzoee kilichopo, na mpaka sasa hivi they did good job, fantastic. Mimi nasema nimeona tamasha lote, nimekaa kwenye TV toka wanaanza Azam TV kurusha, nimeangalia mpaka mechi ilipoisha. Kwangu mimi was fantastic concert ambayo tumeifanya jana. Changamoto kama nilivyosema zinaendelea kufanywa kazi.